Kulingana na taarifa iliyosambaa jana kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwa kocha Sead Ramovic amevunja mkataba na klabu ya Young Africans. Nikinukuu taarifa hiyo, sababu kubwa inasema kuwa kuondoka kwa Ramovic kunaelezwa ni baada ya kocha huyo kupata dili la maana kutoka kwa Waarabu Algeria. Waarabu hao si wengine bali ni CR Belouizdad ndiyo iliyomng'oa Ramovic ndani ya Yanga baada ya kumpa dili la maana kwenda kuchukua nafasi ya kocha Abdelhak Amrani aliyeachana na timu hiyo Januari 25 mwaka huu. Kabla Ramovic hajatua CR Belouizdad, timu hiyo kwa sasa inanolewa na Samir Houhou akiwa kaimu kocha mkuu, na Ramovic atakapomaliza kuiongoza Yanga kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ken Gold atakuwa amefikisha siku 81 ndani ya klabu hiyo tangu apewe kibarua hicho Novemba 15 mwaka 2024 akichukua nafasi ya Miguel Gamondi. Kikosi cha Yanga kilikuwa mazoezini jioni ya jana kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ken Gold utakaochezwa leo uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Ramovic aliwashtua wachezaji akiwaaga rasmi kwamba baada ya mchezo huo hataendelea kuwa kocha wa timu hiyo, hatua ambayo iliwachanganya wengi. Nikinukuu kauli za wachezaji nasema kuwa ni kweli kocha ametuaga baada ya mazoezi kumalizika, kwa kweli imetushtua sana. Kwanza tulidhani labda amegombana na uongozi, lakini ameweka wazi kwamba amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Mwisho kunukuu.